Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-aziz al-mu'tazz bi'uluwi 'izzihi aziz. Wa kullu azizin bi'izzati llahi ya'tazuna ya aziz. Ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza biduni 'izzatika fahuwa aziz. La dhulla ba'dahu wa man i'tazza biduni 'izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun azizun wa innahu lakitabun aziz. Wa yansuraka Allahu nasran azizan laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz. Yuhibbuhu wa yuhibbunahu. Allahumma a'izni fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Wa ba'd, ahbabu ahbabi rasul, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote leo tumeweza kukutana tena katika darasa letu linaloenda na unwani inayosema Asmaul Ashyai. Ndugu zangu, leo tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza kipindi chetu cha Asmaul Ashyai, na leo tutasoma maneno matatu kama ilivyokuwa kawaida yetu. Jambo la kwanza tutasoma karata zinaitwaje kwa Kiarabu. La pili, reseni inaitwaje kwa Kiarabu. La tatu, laini ya simu inaitwaje kwa Kiarabu. Hayo ndo zawadi ambayo leo tumekuleteeni waumini katika kipindi chetu hiki cha Asmaul Ashyai. Hebu tuende katika ubao ili niweze kukuelekezeni na jinsi maneno ambayo yanavyosomwa kwa Kiarabu inshallah. Twendeni katika ubao. Ndugu zangu, ubao wetu ndo huu na maneno yetu ndo haya. Sasa sipo peke yangu, baada hili ni darasa na wapo watu wengi ambao wananifuatilia katika darasa hili. Nitasoma kwa sauti kubwa na wanafunzi wengine niliokuwepo nao hapa ili wapate istifada. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asmaul Ashyai.
Asmaul Ashyai.
Asmaul Ashyai.
Asmaul Ashyai.
Majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Asmaul Ashyai.
Asmaul Ashyai.
Majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Waraqul la'ibi.
Waraqul la'ibi.
Waraqul la'ibi.
Waraqul la'ibi.
Waraqul la'ibi.
Waraqul la'ibi.
Kalata.
Kalata.
Rukhsatu qiyadatin.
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 Reseni.
Reseni.
Khattu hatifi.
Khattu hatifi.
Khattu hatifi.
Khattu hatifi.
Khattu hatifi.
Khattu hatifi.
Laini.
Laini.
Asmaul ashyai.
Asmaul ashyai.
Majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Waraqul la'ibi.
Waraqul la'ibi.
Waraqul la'ibi.
Waraqul la'ibi.
Karata.
Karata.
Rukhsatu qiyadatin.
Rukhsatu qiyadatin.
Rukhsatu qiyadatin.
Rukhsatu qiyadatin.
Rukhsatu qiyadatin.
Rukhsatu qiyadatin.
Leseni.
Leseni.
Khattu hatifi,
Khatu hatifi.
Khattu hatifi,
Khatu hatifi.
laini.
Laini.
Waraqul laibi,
Waraqul la'ibi.
waraqul laibi,
Waraqul la'ibi.
karata.
Karata.
Rukhsatu qiyadatin,
Rukhsatu qiyadatin.
rukhsatu qiyadatin,
Rukhsatu qiyadatin.
rukhsatu qiyadatin,
Rukhsatu qiyadatin.
leseni.
Leseni.
Khattu hatifi,
Khatu hatifi.
khattu hatifi,
Khatu hatifi.
laini.
Laini.
Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa kwenu wanafunzi. Lakini kama ilivyokuwa kawaida yetu, baada ya darasa letu kwisha, tunamuita mwanafunzi mmoja baada ya mwingine ili tujue ameelewa vipi katika darasa hili. Sasa nimwite mwanafunzi wa kwanza ili nije kumuuliza swali lake aweze kukaa. Ahmad, njoo. Ahmad, umeitikia kwamba umeelewa, lakini nataka nikuulize swali moja kwa Kiswahili. Wote nijibu kwa Kiswahili. Kwa lugha ya Kiarabu kuna neno moja linaitwa waraqul laibi. Waraqul laibi maana yake nini kwa lugha ya Kiswahili?
Karata.
Sahi. Mashaallah, tabarakallah. Waraqul laibi maana yake ni karata. Lakini nimuulize mwanafunzi wa pili, Hussein, njoo. Sheikh Hussein, katika lugha ya Kiarabu kuna maneno mawili nataka nikuulize leo.
Naam.
Katika lugha ya Kiarabu kuna neno moja linaitwa rukhsatu qiyadati. Rukhsatu qiyadati maana yake nini kwa lugha ya Kiswahili?
Leseni.
Sahi. Mashaallah, tabarakallah. Rukhsatu qiyadati maana yake leseni. La pili, nataka nikuulize swali jingine. La pili linalosema kwa lugha ya Kiarabu kuna neno moja linaitwa khattu hatifi. Khattu hatifi maana yake nini?
Laini.
Sahi. Mashaallah, tabarakallah. Khattu hatifi maana yake ni laini, ndugu zangu watazamaji. Lakini pia leo kuna majadiliano hapa au kuna mjadala kati ya Sheikh Said na Sheikh Sibawaihi Kabwe. Kuna majadiliano hapa ya kutosha katika masomo ambayo yamepita, wanataka afanye mjadala. Sheikh Sibawaihi Kabwe na Sheikh Said, njoni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Kabwe, nataka uniambie sikukuu ya uhuru inaitwaje kwa Kiarabu?
Idul Istiqrar.
Sawa sawa.
Bwana Saini, nataka nikuulize vituo vya kupigia kura kwa Kiarabu inaitwaje?
Naam. Marakidhu iktirar. Bwana Kabwe, niambie sikukuu ya mwaka mpya inaitwaje kwa Kiarabu?
Eidu Rasi Sana.
Sawa sawa.
Bwana Saini, sikukuu ya wafanyakazi kwa Kiarabu inaitwaje?
Eidul Ummal.
Mashaallah, tabarakallah. Wanafunzi wameweza kujadiliana baadhi ya masomo ambayo yamepita na wameperform kweli kweli. Mashaallah, tabarakallah. Mwenyezi Mungu awajalie mwe wanafunzi bora kabisa na mashehe wakubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ambao mnafuatilia kipindi chetu hiki cha Mafuraha TV, leo darasa letu tuishie hapa, tukutane siku ijayo.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.